Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Na huku kwetu vipi hapo? Mambo hapo hapo mpaka watu wa tablighi wengine. Kuna mmoja nilikuwa nimesimama na bwana mmoja pale, sijui yamjua, akaja. Sasa yeye nafikiri yule bwana nimesimama naye kitambo hivi, alikuwa nafikiri yomfanyia dawa, nafikiri ataka kutoka naye, sijui. Akaja pale, badala ya kutoa salamu, mtu mzima tena, mimi akaniruka mwanzo. So, si tablighi sio. Na yule mwingine alikuwa si tablighi, sijui ni tablighi ama alhasil ni mtu nakumbuka hivi barabarani, Muislamu, sema mambo fikra. So watu wa fikra, fanza fikra, mambo fikra, ni kama vipi hali yako, yani wafanya fikra. Fikra ndo nini sasa? Unataka kujua fikra zangu? Vituko tu watu. Sakaja akamsalimia yule kaondoka. Sema assalamu alaykum ya jahil, Allah yahdik ya akhi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum ala alaqal. Na huku kwetu haya mambo vipi bwana? Mambo vipi bwana? Poa poa. Ndio natoa salamu kabisa na maana yani. Au achana. Kwa nini sema assalamu alaykum? Vipi mambo yako, kila kitu salama, alhamdulillah. Sasa hiyo mambo poa ije baadaye. Kama maana yake ni sahihi ije baadaye. Baada ya salamu. Kisu kuanza tu watu waanza kukutana tu. Hawa jamaa huku kwetu, sehemu za huku huku kwetu huko inaja kutaja. Umeona mwana mwenzake wesh wesh kulishi fresh. Ndio Kiarabu hicho. Ati wesh wesh kulishi fresh. Kulishi fresh. Yani Allah musta'an. Ujiona basi hapo amezungumza Kiarabu kizuri kabisa. Kulishi fresh, kila kitu fresh tu. Mambo mazuri kabisa. Salamu la. Haya yote ni katika mambo mamkuzi ya vijana ambayo watakikana wabadilike. Watoe salamu. Na mara nyingi lilawagusa vijana kwa sababu ndio wana salamu za kila mwaka yatoka mpya. Kila miaka ikienda yatoka salamu mpya. Yaani wewe wakati wewe ukiwa uko na vijana wenzako kule zama hizo salamu zilikuwa tofauti. Sasa hivi salamu zimebadilika. Na kama hauko uko mitaani wewe onekana wewe shamba bwana, ajui bwana siku hizi watu wamkuwa na hivi bwana. Ndio kuendelea kuonekana. Kino sawa tutashikamana nini na salamu.